Ya, kwa jina naitwa Alpha Hagai Mwimbe au unaweza kuniita Justice Plumbing Service. Mimi ni plumber, ni professional plumber na ofisi zetu zinapatikana Kimara Korogwe, Dar es Salaam, lakini tunafanya kazi Tanzania nzima. Leo niko tena hapa site kwa ajili ya kukuonesha kazi zetu jinsi tunavyozifanya za plumbing. Kwa sababu kazi ya plumbing tunaamini ni kazi inayohitaji utaalamu sana. Kwa sababu bila kuwa mtaalamu unakuta jengo linaharibika kwa sababu ya leakage na vitu kama hivyo. Sisi kazi zetu ni bora kwa maana kwamba kwanza tunatumia vifaa original, hatutumii vifaa bandia. Tunaamini kwamba vifaa original ndio vinavyoleta matokeo mazuri kwenye kazi. Watu wengi wamekuwa wakilalamika kwa habari ya leakage kwenye nyumba. Sababu nyingi inakuwa ni vifaa vibovu kwa sababu life span yake inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo nakuomba ufuatilie kwenye kazi hii tunayofanya kwenye jengo hili hapa, nikuoneshe aina gani ya bomba tunatumia, lakini pia jinsi mipangilio tulivyoweka, kama choo kinakaa wapi, shower inakaa wapi, wash basin na vitu kama hivyo bwana. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana na sisi kwenye namba za simu 0788 860 048. Kwenye mitandao ya kijamii unaweza kutafuta kwa Instagram Justice Plumbing underscore service. Pia tunayo chaneli yetu ya YouTube, unaweza ukasearch jina la Justice Plumbing Service. Kwa hiyo unaweza ukalike, ukashare link kwa watu wengine ili waweze kujifunza pia kwa habari ya kazi za plumbing jinsi zinavyofanyika. Kwa sababu kujifunza ni inakusaidia pia kwamba aidha kama unataka kujenga unakuwa umeshachagua fundi sahihi wa kukufanyia kazi yako. Lakini pia hata kama umejenga ni bora kuboresha, unaboresha pia kitu ambacho ulikifanya zamani pengine unakiona hakiko sawa. Karibu sana ufuatane nami kwenye hili jengo, nitakuonesha kila kitu ambacho tumefanya. Asante sana. Yeah, hapa ni master. Hapa ni master kama unavyoona, master ni kubwa kwamba hapa ni sehemu ya kuoga. Kwa maana kwamba hizi ni bomba ambazo zimekuja kwenye heater. Hapo tutaweka water heater ya umeme. Hapa kutakuweka shower. Kwa hiyo maana yake tutakuja tuchane hapa tuweke ibox shower mixer, maana yake ni shower ya kuchimbia ukutani. Kwa hiyo baadaye hapa tutakuja tuweke partition ya kioo ambayo itakuwa inazuia maji ukioga, yani maji yasiwe yanalowesha. Kwa hiyo maana yake hapa hii ni point ya wash basin kwa sababu hii space ni kubwa, kwa hiyo maana yake tutaweka wash basin za double za kwenye marble. Kwa hiyo kama unavyoona hizi point za maji, hii kwa ajili ya maji ya moto, hii kwa ajili ya maji ya baridi. Lakini pia hii hapo point nyingine ambazo itashare maji ya moto na baridi kwa ajili ya wash basin. Kwa hiyo maana yake ni kwamba baada ya finishing hapa sisi tutaweka marble juu. Kwa hiyo kutakuwa na wash basin hapo na wash basin hapo. Chini kutakuwa na kabati ambayo itakuwa ina unaweza ukaweka vitu vyovyote kama madawa, maybe taulo, nini nini na vitu kama hivyo. Hii huku ni point ya choo, maana choo chetu sisi tutakuja tukiweke hapa. Na hii kwa hiyo hii itakuwa ni point yetu ya kutolea maji taka kwa ajili ya kutoa kupeleka kwenye septic. Kwa hiyo sasa kama unavyoona mpangilio wetu sisi tulivyopanga unaonekana vizuri. Kwa hiyo hata fittings tunavyotumia sisi, fittings zetu tunaona kama unavyoona hii hapa ni imara sana. Hata kama unakuja upige zege, hii haiwezi kupasuka. Kwa hiyo maana tunasema sisi kazi zetu sisi ni bora na imara kwa sababu kutokana na aina ya vifaa tunavyovitumia. Kwa hiyo hii ni master. Kwa hiyo tutakuonyesha sehemu nyingine pia jinsi tunavyofanya. Karibu sana utufuatilie. Naamini utajifunza kitu kwenye hizi kazi tunazofanya. Asante sana.